Vipi kwamba bondia mnapocheza pambano lenu mkiwa mabondia wawili katika ulingo, kaa ukijua kila mmoja anahitaji ushindi. Kwa hiyo ukishinda wewe au ukishindwa au ukitoa suluhu, jua washabiki wako watakuwa wamekubaliana na matokeo hayo. Ukikataa, je, mnarudia tena uwanjani? Hamwezi kurudia. Kwa hiyo kubaliana na lile lilotokea. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi, mimi nashukuru sana leo nimekuja Zanzibar, nimetangaza Kizimkazi Blue, Kizimkazi Blue imepokelewa.
Mandonga mtukazi.
Rais wa Zanzibar uchumi wake wa blue, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia anatoka Kizimkazi, na leo nimepata blandi ya Shafa Mandonga mtu kazi.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa Mandonga, leo rais wa Zanzibar alikuwepo hapa, ametazama pambano lako mwanzo mwisho. Kabla ya pambano ulisema leo nguo ya kenge atavaa nyani na nyani atavaa kenge. Unamwambia nini rais leo, nyani kavaa nguo ya kenge au kenge kavaa nguo ya nyani?
Kenge kaendelea kuishi kwenye maji yake na nyani kaendelea kuishi kwenye miti yake. Kwa hiyo Gadi Mula leo ameponyeka na ameshinda kwa point. Kwa hiyo ni jambo jema pia, ila revenge itapatikana ndani ya Zanzibar, tuhamasishe zaidi ngumi, kwa sababu leo angekufa mtu au angepasuka mtu, sidhani kama rais angetufungulia.
Hujapigana na Kibwengo leo? Maana ulisema unataka kupigana na bondia huku unapajua hutaki Kibwengo.
Nilimtaarifu Gadi Mula nikamwambia, mdogo wangu sikiliza, nyie Wazanzibari mna akili nyingi na Mwenyezi Mungu kama vile kakaa miguuni kwenu. Kwa hiyo ninachokuomba usikae nyumbani mdogo wangu, ulingoni akaja jini.
Kikaja Kibwengo.
Sitaki hiyo biashara. Na kuomba mdogo Mula, njoo mwenyewe ulikoni tupigane, burudani safi. Ikiisha mimi nitakupa big up na nitakufagilia kama mdogo wangu Mula.
Alikuja mwenyewe jini kabaki nyumbani leo.
Na kweli kaja mwenyewe kaniambia, bro, nimekuja mwenyewe. Nikamwambia safi mdogo wangu, ukishinda nitakupa big up sana. Gadi Mula mzee wa Zanzibar kacheza mchezo mzuri, kashinda kwa point, kanzidi ufundi wa point. Kwa hiyo mcheza kwao utuzwa.
Mandonga kutoka Morogoro. Mandonga kutoka Morogoro, mtu wa Magimbi.
Nashukuru sana.
Gadi Mula mtu wa Urojo. Urojo leo umefanya kazi. Je, uko tayari kurudi tena kuuzimisha Urojo?
Kwa kweli wanasema mapigo ya mdereko ukipiga huku na bembeleza, nadhani watu wameona Mandonga akiwa anapiga huku anabembeleza.
Ndio.
Kwa hiyo mimi Gadi Mula ameshakuwa best wangu baada ya kupambana. Kwa hiyo kwa sasa hivi na mimi nitakuwa nakuja kula urojo kidogo.
Na raundi
Bwana bembelezi, huyu brother ana nguvu bwana. Huyu brother anataka akili nyingi.
Ndio.
Ukimfuata mchezo wake kutumia nguvu atakuumiza.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa natumia akili nyingi kama unavyoona, natembea napiga ngumi moja moja mpaka nimescore, nimeshinda, nashukuru alhamdulillah.
Watu wanasema Mandonga walikuwa wanamtania kwamba kichwa cha bata ukipiga moja chini chari ya kichwa. Wewe umemwonaje?
Sio kweli. Sio kichwa cha bata.
Ndio.
Huyu ni bondia, tena bondia strong.
Ndio.
Itabidi tuongee ukweli, huyu ni mchezo.
Na anahitaji revenge, kwamba anamaanisha kwamba anahitaji rematch kuja tena Zanzibar kutangaza ngumi. Uko tayari kurudiana naye?
Ni mikataba tu. Mapromota tunakaa mezani tunasaini, hii ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo hamna shida bro, mimi nipo tayari.
So far umejisikiaje kupigana na Mandonga, bondia ambaye watu wengi wanatamani kumwona akiendelea kupigwa ulingoni ili waweze kuendelea kumshangilia?
Ukiachana kupigana na Mandonga, kwanza kupigana mbele ya rais. Nimecheza, rais wangu uko pale namuona, kwa hiyo nimefarijika sana, nimefarijika sana.
Unamwambia nini rais?
Mheshimiwa, mimi ninachomwambia aendelee kutusupport kwa sababu hicho alichokifanya ni bonge la support kwa sisi wana michezo. Kwa hiyo namshukuru sana, aendelee kutunga mkono vijana.
Wanaomchukulia poa Mandonga kwamba afanye mazoezi kanenepa na kitambi kifriji kimekuja kama chote, unawaambia nini ambao pengine mabondia wanamtamani kucheza naye?
To be honest, wajipange. Huyu mzee ana nguvu. Huyu mzee ana nguvu. Kwa hiyo to be honest, wajipange.
Anakusikiliza?
Ananisikiliza na mimi naongea kweli, huyu mzee ana nguvu. Ukiwa hauko vizuri kwenye gadi, ukiwa utembei, atakuvunja vunja, atakukandamiza.
Raundi ya mwisho alionekana kuchangamka na yeye kasema kashazoea sasa hivi raundi 10, kima cha chini raundi 8. Raundi 6 ilikuwa kama anafanya sparring ulingoni. Kwako wewe ilikuwaje?
Hata mimi kwa mashuhuda mmeona kwamba nilikuwa sijachoka. Ni pumzi zimepungua kimchezo, lakini hakuwa sijachoka. Hata ingekuwa raundi 12 mimi ningecheza.